Dalali wa Taifa, leo tena niko Kigamboni Kisota na kuletea kiwanja kizuri kabisa. Kiwanja hicho hapo mbele yangu unachokiona hapa, nimepanda juu kidogo ili uweze kujionea hichi kiwanja. Kiwanja kina ukubwa wa square mita 600. Usijali, nitashuka hapa nitaenda kukuonesha mipaka, lakini kwanza nikuoneshe mazingira yanayozunguka hichi kiwanja. Yes, kiwanja ni kile pale kwenye ule ukuta wa ile nyumba, kinapakana na kinapeana mgongo na hiyo nyumba. Hii ya katikati ni barabara. Hichi kiwanja kina square mita 600 kama nilivyokuambia, na kina hati kamili ya wizara, na bei yake ni shilingi milioni 50. Milioni 50, mwenyewe anataka milioni 50 top top. Hichi kiwanja bwana kiko kwenye mitaa ya kishua sana, kama unavyoona mazingira. Huu jirani yako ni gorofa hilo hapo, gorofa jingine. Mtaa ndo huu kama unavyoona umenyooka upande kwa upande wa huku. Upande wa huku unavyoona ni mijengo kama hii, ni gorofa hiyo hapo nyingine namalizikia, na huyo hapa ni jirani yako mwingine. Sasa kiwanja ni kile pale, kama nitakwenda kukuonesha mipaka. Kiwanja ni kizuri kabisa, bei ni milioni 50. Hichi kiwanja kina square mita 600, kina hati ya wizara. Karibu sana ujipatie hichi kiwanja. Kama tunavyojua washua wanakaa Kisota, wanakaa Kibada ama Geza. Hao wengine sio washua, sikudanganye mtu. Kiwanja ndio hichi hapa, pale ambako unataka kutunza familia nzuri na kuwa na familia yenye nidhamu, basi hayo mazingira, hayo maeneo, basi unajinunulia kiwanja, unajijengea nyumba. Hakuna mambo ya kuombana chumvi, wala hakuna vingoma wala vigodoro utavisikia vikipita mtaani. Kwa hiyo ile tabia utakayo install kwa watoto wako, hayo ndio matokeo utakayovuna. Hutumii nguvu nyingi kulea. Karibu sana ujipatie hichi kiwanja hapa, ujinunulie kiwanja, ukae, utulie, ulee familia, alafu enjoy maisha. Hii ni Kigamboni, Dar es Salaam, Kigamboni Kisota. Njoo ujipatie kiwanja cha square mita 600. Ngoja nishuke nikakuoneshe kiwanja chenyewe jinsi kilivyokaa. Hichi kiwanja ni corner plot. Corner plot, yani kina barabara upande huu, ubavu huu na ubavu huu. Twende nikakuoneshe kiwanja jinsi kilivyokaa. Kiwanja ndio hichi hapa unachokiona pale ukutani, kinagusa ukuta, kinaenda mpaka kwenye ukuta ule pale kwenye engo, kinarudi mpaka hapa barabarani. Hii ni barabara inaenda vile mpaka kwenye yule anayemalizia nyumba yake kule, inatokeza mbele, inakuja hivi. Barabara ni hii. Kiwanja hichi hapa. Njoo ujipatie hichi kiwanja jamani, bei rahisi, bei che. Yes, pale nilikokuwa nimesimama ni kwenye yale matofali pale.